Kuna amazing guest, like tumekuja hadi kwake, ni mheshimiwa, na ningependa tu atuambie jina yake, atuambie alisoma na chama gani, na tuambie ni yapi ametupangia sisi. Karibu sana mheshimiwa.
Asante.
Yeah.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Hamisi Maleya, mkaaji wa Kangemi na nawania kiti ya MCA Kangemi Central Ward.
Aha. Yes. Nikipenda kukuuliza bwana MCA, like ni nini, what is the main reason why you are vying for this seat?
Kwa ufupi, nimekaa hapa Kangemi kwa muda zaidi ya miaka 30 na nimeona maisha ya watu wa Kangemi yakiwa pale pale kwa hiyo muda yote, na mimi nina maono ambapo nataka kubadilisha maisha ya wamama haswa ambao hawana kazi, wasichana ambao wako na watoto na hawana kazi, mama wajane, tuone vile tutawasaidia vijana, kuwahimiza wafanye biashara. Kazi zimepungua, lakini tutahimiza vijana wafanye biashara, waamke asubuhi, waende Gikomba, watafute ma t-shirt, watafute ma jeans, watafute viatu, wakuje wauze. Wasichana waende marikiti, nyanya, vitunguu na kadhalika, na biashara nyingine ambazo tutaangalia namna tutawasaidia na fedha kidogo ili wajitimu kimaisha.
Okay. Kupitia mengine nayo ambayo tumekuwa tuko na jambo lingine mzito sana mpaka Kangemi, hii swala la insecurity, haswa kama incoming MCA, area MCA, what is your plan about this issue of insecurity in the area?
Mambo ya security, that's my docket. Maisha yangu karibu yote nimekuwa nikifanya kwenye idara ya usalama zaidi ya miaka 20 na nina ujuzi wa kutosha, na yangu itakuwa ni kufanya karibu sana na serikali ya mitaani, mzee kijiji, askari na mimi mwenyewe, ili tuhimize vijana wetu waondokee mambo ya wizi na unyang'anyi. So natarajia uhusiano yangu na vijana na polisi na mama wa vijiji, wazee wa vijiji itakuwa sawasawa, na hapo tutajaribu kupunguza uhalifu mtaani Kangemi.
Okay, tukiendelea mheshimiwa, ninaona mtu ametuma message hapa hivi. Ameuliza kuwa what would you do to ensure that the needy pupils, those parents are deeply rooted in poverty?
Kitu ya kwanza, ukiwa wakati nitakapochukua ushukani, I'll make sure nitakuwa na database ya mafamilia ambazo hazijiwezi kabisa, familia ambazo zimeathirika na umaskini, ambazo hizo tutakuwa ni priority ya kupatia bursary.
Yes.
Tuta categorize bursaries kwa namna mbalimbali.
That's good.
Kuna wamama wajane walifiwa na wazee wao na wana watoto hawana kazi. Kuna wasichana ambao ni single mothers na kuna wazee ambao hawana makazi. Tutacategorize kwa namna hiyo na tutaunda kamati ambayo itahusisha youth, women, wazee na makanisa.
Okay. Na nikipenda kuuliza hii swala tu ya bursary bado. Nikuulize, like tumekuwa na issue na the previous MCA. Like unapata kuna watu wengine wana complain, mimi nilipata, wengine siku, wengine wakipata sisi hatupati. Una sasa sijui wewe utakuwa na category gani ili kila mtu aweze kupata hii nini.
Hiyo ni kuwa transparent. When you have a kamati, ukiwa na kamati ambayo inasikilia, ambayo wewe mwenyewe ni patron wa hiyo kamati, kila kitu itakuwa above board.
Yeah. Okay.
Yeah.
Okay, tukiendelea tena nina swali lingine tena ambayo imetupwa hapa hivi.
What is your major plan to the young talents youth?
Actually, that is a very, very important issue ambayo iko kwa roho yangu, is just to bring up a talent center to lobby to the local government, to the governor, through the county assembly, so that we can have a talent center in every ward or every constituency to enable these guys achieve their goals.
Okay, tuna swali lingine tena. What about the issue of the youths who are drug addict? What are you going to put in place to solve that matter?
Hiyo ni jambo ambalo
Before tuendelee, mbona kama kuna ma MCA wengine like I think hii swali vile imetumwa, like kuna ma MCA wengine hutumia vijana kuwapea pesa kidogo wakunywe pombe, wakishout na majina zao, wakishaingia pale bado atazidi tu kuwapatia pesa. Sasa sijui wewe ukiweza pata hii chance, hao vijana kama utawasaidia nini?
vijana sababu wanajihusisha na mambo ya drugs na pombe na ulevi, yote inasababisha sababu ya ukosefu wa kazi. Mimi nitahimiza vijana wafanye biashara, na hii yote nitajaribu kuwapatia capital kidogo ya kuanzisha biashara ili wasiwe very idle mtaani.
Then the another question, how are you going to help the people with small groups in form of circles?
Hiyo ni jambo ambalo ni la muhimu haswa kwa majamii ambazo nyingi sana ni za kukuja. Lazima tutakuwa na welfare ambapo shida ikitokea tunachanga kila mwisho wa mwezi, na mimi nikiwa mwakilishi wao wa eneo hili la Kangemi nitajaribu kutembelea na kuhimiza viongozi wale wengine kuanzia kwa governor, MP, tuwa empower hawa through contribution ama mchango, so that wakati shida inapotokea kuna kit already ambayo inaweza saidia kwa mkasa na janga lolote, liwe la matanga, liwe la shule ama liwe la namna yoyote ambayo inatokea.
Na bado tukibaki kwa hiyo swali, tukiangalia kama wale wanabiashara wadogo, una jambo gani kuhusu wale mama mboga, wale wenye wanauza, wale mama mboga, wale wako na masalo ndogo ndogo hao?
La muhimu kama local government through the county assembly, we must create an enabling environment, reduce the taxes and look for a better place for them to do business. Tupanue masoko yetu, watu wapate nafasi ya kufanyia biashara.
And then nina swali nyingine tena nimetumwa hapa. Hii swali inakaa kama ya kikejeli. If you are fully elected MCA, are you going to shift from Kangemi ama unatafuta pesa, like ameongeza, unatafuta pesa uende Runda? Are you going to shift from Kangemi ama you still remain here?
Kangemi nimepakaa zaidi ya miaka 30 na mimi ni mmoja hapa ni kwangu.
Yeah.
Huwezi hama utoke kwako uende upangishe nyumba mbali na Kangemi.
Yeah. Yeah. As to all the viewers, I told you that leo tuko kwa Hamisi, tuko kwa mheshimiwa, tuko kwa boma yake yenyewe. Yeah. And then tuna swali lingine. Sasa hili linakaa la mwisho. Kama aspirant, what is your advice to the IEBC on the day of election?
I'm one of the guys ambaye niko na a lot of confidence with IEBC. So far so good from the way they've conducted their by-elections. I believe it will be a replica of the 2022 general elections. Yeah. Only that nitawahimiza they try as much as possible to be free, fair to everybody.
Okay. Nashukuru sana kwa wale wote ambao mmekuwa mkitutazama. Kwa majina naitwa Realmax na ningependa muingie pale YouTube, subscribe, uingie Facebook, unifollow hapo Realmax Music. Kwa kila mtandao utanipata pale, na pia MITTY TV ukitafuta YouTube kila pale pia iko. Na mheshimiwa tukiwa naye hapa hivi, I believe is the best guy of Kangemi. Pale popote ambapo uko, tokea on Friday.
Tokea on Friday, ita rafiki yako, tell a friend to tell a friend, mkuje wote na mpige support. Nashukuru sana, mheshimiwa.
Asante sana. Na la mwisho ni kuhimiza wana